Hello. Karibu na katika video ya leo tunaenda kuona uoshaji au unawaji wa mikono hasa katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa corona. Twende tukaone, huenda najua unaosha mikono, tunaosha mikono, lakini huenda tunakosea, hatuoshi kama inavyotakiwa. Lakini kabla ya kuendelea, nafikiri ni muhimu kujua kwa nini tunatakiwa kunawa mikono au tunawe mikono kwa wakati gani. Tunatakiwa kusafisha mikono au kunawa mikono pale ambapo tunakuwa tumeshika vitu mbalimbali. Nikisema vitu mbalimbali namaanisha kwamba tunapokuwa tumeshika samani au furniture, ziwe vyuma, iwe milango kufunga na kufungua, unaofungua na kufunga milango, au unapokuwa kwenye magari umeshikilia vyuma, au unapokuwa kwenye ngazi umeshikilia vyuma, nawa mikono baada ya hapo, maana huwezi kujua aliyepita alikuwa na mikono yake ilikuwa misafi au ilikuwaje. Nawa mikono pale unamaliza kushika hela. Tunajua hela inavyozunguka na kwenye mzunguko huo mtu anaweza akaacha bakteria kwenye hizo hela. Nawa mikono pale ambapo unakuja kula matunda, unatakiwa kuosha matunda na kunawa mikono kabla ya kuyala. Tunajua kwa sokoni tunavyochagua matunda, mtu anashika ili anaacha, anashika ili anaacha, unaweza kujua kama alinawa mikono. Na kitu kingine, jaribu kusafisha simu yako. Kwa sababu unavyoshika simu muda mwingine unakuwa hujanawa mikono, umeishika lakini haujui au haukumbuki. Kwa hiyo jaribu kusafisha hizo simu zenu. Alafu kitu kingine, jaribu kunawa mikono pale ambapo unapomaliza kushika kalamu. Hizi kalamu za public, kalamu za sehemu za watu wengi, unapopewa kalamu kwamba sign, baada ya hapo safisha mikono yako. Kwa hiyo huyo ndio umuhimu wa kunawa mikono na kusafisha mikono yetu. Na zifuatazo ndo hatua sahihi za unawaji wa mikono au uoshaji wa mikono. Hakikisha mikono yako imeloa maji kabla ya kuweka sabuni kwenye kiganja chako, na baada ya hapo weka sabuni ya kutosha kwenye kiganja chako. Hakikisha sabuni inafika kila sehemu ya mikono yako yote miwili. Baada ya hapo utaanza kusugua au kunawa mikono yako au kuosha mikono yako. Na hapa unachotakiwa kufanya, unatakiwa kuanza kunawa au kusafisha katikati ya vidole, kwamba mkono wa kulia utasugua katikati ya vidole vya mkono wa kushoto na mkono wa kushoto utasugua katikati ya vidole vya mkono wa kulia. Utafanya hivyo ndani ya sekunde 1 mpaka 2 mpaka 3, I mean. Alafu baada ya hapo utaanza kusugua au kunawa kidole kimoja kimoja. Unapita katikati ya kidole kimoja kimoja, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine kwa sekunde 2 mpaka 3. Na hii hatua inahitaji maji ya moto, au utumii maji ya baridi, unatumia maji ya moto. Nikisema maji ya moto sio mpaka ya kuunguze, ni yale ya moto ambayo yanakufaa. Baada ya hapo utarudi katikati ya kiganja kama unavyoona kwenye video, unasugua katikati ya kiganja. Baada ya hapo unarudi nyuma ya kiganja. Hapo una sabuni, una maji ya moto, alafu unafanya hivi. Ukimaliza utasuuza mikono yako vizuri, na wakati wa kufunga bomba au mfereji, kumbuka haufungi tu kwa hauweki mkono, tumia kitambaa kisafi au tishu kwa ajili ya kushikia. Jambo la kuzingatia katika hatua nzima hii au process ya unawaji wa mikono au usafishaji wa mikono, hasa katika kipindi hichi cha ugonjwa wa corona, ni hakikisha wakati unanawa mikono unatumia maji yanayotiririka kutoka kwenye bomba, kutoka kwenye mfereji, vyovyote vile ambavyo unaita, lakini yawe yanatiririka. Usitumie bakuli, si umeweka maji kwenye bakuli, kwenye sufuria, si kwenye beseni eti unanawa, kwa sababu au uchafu unaotoka kwenye mikono yako bado unaendelea kutumia kunawa mikono. Kwa hiyo tumia maji yanayotiririka. Mbili, hakikisha hii process au hii hatua nzima ya unawaji wa mikono inatumia sio chini ya sekunde 20. Tatu, wakati umemaliza kusafisha mikono yako ishakuwa safi, ishatakata, wakati unafunga bomba au mfereji, usitumie mikono yako tu kufunga hilo bomba. Hakikisha una kitambaa kisafi au una tissue, paper towel ukusaidie kushikia hilo bomba lako ili kusudi uweze kulifunga. Kumbuka mikono yako wakati unalifungua ilikuwa michafu au ilikuwa haijawa misafi, ukafungua hilo bomba, na sasa hivi mikono yako ishakuwa misafi, hautakiwi tena kutumia mikono kama mikono tu kulifunga. Tumia kitambaa kisafi. Kitu kingine ni kwamba jamani, tujitahidi kunawa mikono hasa katika kipindi hiki, lakini mikono inatakiwa kunawa, unatakiwa kunawa mikono wakati wote ambapo labda umetoka bafuni, umetoka chooni, umeshika vitu, kwa sababu hivi tunaovishika shika sehemu yote tunapoenda, kumbuka Bakteria wamejaa pale. Kwa hiyo unawaji wa mikono ndio njia pekee itakao kusaidia. Tuendelee kusafisha mikono yetu na kuzingatia yote tunayoambiwa katika wakati huu wa ugonjwa wa Corona. Karibu, tutakutana wasaa mwingine. Asante.